Alafu na mimi sasa ni wimbo yangu, so tuko watatu hivyo, na it's a very big song. Watu wangoje tu hiyo ita happen.
Oh, yani, of course tuzungumzie kidogo kuhusiana na muziki wetu East Africa. Kwa Kenya, of course muziki unafanya vizuri Kenya, Bongo pia unafanya vizuri, lakini tumeona uwakilishi wa wasanii wa East Africa nje ni mdogo sana. Juzi tumeona Afro Nation ameenda Diamond peke yake kutoka Tanzania. Tujaona msanii kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wala Kenya. Kwako wewe unaizungumziaje hii wasanii wa East Africa wa Nigeria wanatupiga sana, wako wengi. Nizungumzie hii ya issue ya Diamond Afro Nation, lakini pia nyie kama wasanii wa East Africa. Tuache usanii wa Kenya, tuzungumzie East Africa. Mnaizungumziaje na mnaichukuliaje hii?
Okay, so mi kwanza ningependa kuambia Diamond hongera kwanza because kuwa featured in that platform si kitu rahisi, so ningependa kumsalute sana.
Msanii kuwa mmoja.
Alafu kitu ya pili, I believe naamini kuwa kenye ilifanyika pale inaonyesha kitu moja. Teamwork make the dream work. Nigerians are working together, wanafanya kazi kwa pamoja. Ukiangalia events zenye Burna Boy amekuwa akiweka, hajakuwa akifanya peke yake. Ukiangalia events zenye Wizkid amekuwa akiweka, hajakuwa akifanya peke yake. But ukiangalia East Africa, most of the events zenye zimekuwa zikiwekwa Kenya na hata saa zingine Tanzania, ni ngumu sana kupata Mkenya ama ni ngumu sana kupata Mtanzania. But I believe the moment tutakam pamoja na tuanze kufanya kazi kwa pamoja, it becomes easier for us as the East African community. But the moment tunachia mtu mmoja hiyo mzigo, na believe kugrow itakuwa ngumu sana. So me personally as an artist na feel that's why mimi nimejituma, nimekuja huku. Na hope nitaget kupata na wasanii wapoa, tutafanya kazi juu mi mwisho wa siku na believe, I believe in love and I believe in unity. Mi ni mtu na believe like in working together. That's the only way East African music itafika ile place, because tunataka the next time Afro Nation inafanyika, tunataka kuona wasanii kutoka Tanzania kawa sita, kutoka Kenya kawa tano ama wa sita, kutoka Uganda kawa sita, unaona? Like ikuwe like yani we take over. But at the same time hatuwezi kata the fact that Nigerians are working hard. So hiyo ni kitu pia sisi tunafaa kujifunza as the East African community, na tujitume sana sana sana. Yeah.
Umezungumzia issue ya ushirikiano na wasanii. Unathibitisha kwamba ushirikiano wenu kama wasanii wa East Africa ni mdogo.
Kweli ni mdogo sana because hadi ukiangalia like hizi when the international events zina happen, unapatanga ni wasanii wachache sana kutoka East Africa wanachukuliwanga. So na believe hiyo ushirikiano itatusaidia sana, especially East Africa itatusaidia sana once we get to partner to create vibes zenye zitasikika dunia mzima, na believe itatusaidia sana ku cross borders. Yeah.
Moja. Mwakani inshallah 2023 yanaweza kafanyika MTV South Africa, utoaji tuzo wa MTV ukafanyika Tanzania kutokana na kauli ya waziri MTV mama, right? Mama. Yes, kutokana na kauli ya waziri wetu wa hapa wa burudani na sanaa. Hii imekaaje kwa muziki? Kuna kitu kitakuja kwa wasanii wa East Africa?
I believe it's a good platform. Kwanza ikiletwa hapa Tanzania, this is home and hii ni nyumbani ya wasanii walio bora sana. So mi na believe iki happen hivyo na iletwe hapa ni karibu na nyumbani, mi hata nitavuka boda nije ku witness because ni fiti. Mi nafurahia, si lazima kila saa mimi nipigiwe makofi, pia mi ndaja kupigia wasee wengine nisiposhinda sawa, ila nitakuja pia kusupport wasee wengine because na believe hiyo ndio kitu inalack kwa industry. Hakuna ile support, mtu anataka kusupport ile wakati yeye ako involved ama yeye ameshinda, but na believe mambo inafaa kuwa tofauti kidogo. So once kama ita happen that time, me with all support I support it, na believe ikikuja East Africa pia inaonyesha tuko na hiyo potential, like tunajiweza sana. Yeah, tunaweza ifanya.
Sawa, una mashabiki Bongo, wengine wanakufahamu, wengine wanatamani kukufahamu leo, wape kionjo kidogo basi.
Ati kwa sherehe tumefika, sherehe tumefika. Ndio hiyo.
Jina lako?
Kwa majina ni yani. Nikisema hivyo mnasema tunakujua. Kwa majina ni yani.
Tunakujua.
Ndio hiyo.
Karibu sana Tanzania.
Asante, nashukuru sana. Thank you so much for having me. Bless.